Ratiba ngumu ya mwezi wa 4 naweza nikasema hivyo nafikia tamati kesho kwa mchezo dhidi ya Namungo. Safari imekuwa vipi so far kufika hapa na hali ya timu iko vipi?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama Ruangwa. Safari yetu imeanza jana, tukatoka Dar es Salaam tukaenda mpaka Mtwara, tukapumzika Mtwara, na asubuhi ya leo tukatoka Mtwara kuja Ruangwa. Tunamshukuru Mungu tumefika salama hapa Ruangwa na kila kitu kimekwenda vizuri. Jioni ya leo tutafanya mazoezi katika uwanja huu wa Majaliwa tayari kabisa kwa mchezo wetu dhidi ya Namungo Football Club. Ni kamilisho ama hitimisho ya ratiba yetu ya mwezi wa 4. Tulianza safari yetu vizuri na TRA tukaja Fountain Gate, Dodoma Jiji na hatimaye tunakwenda kukamilisha ratiba yetu na Namungo Football Club. Ni mchezo mgumu tunakwenda kucheza dhidi ya Namungo kwa sababu ya ubora waliokuwa nao Namungo, lakini kutokana na historia chungu ambayo Simba tumekuwa tukiipata hapa katika uwanja huu wa Namungo. Japo ipo historia nzuri ya Simba na Namungo hapa. Tumeshawahi kufanya sherehe za ubingwa hapa, mechi yetu tukashinda mabao 3, tukakabidhiwa ubingwa wetu hapa, tukafanya sherehe kubwa kweli kweli. Lakini baada hapo tukawa tukipitia historia fulani chungu ya kuumiza katika uwanja huu, tukipata sare mara kadhaa, na kuna wakati kama sikosei msimu uliopita tulipata sare hapa kwa goli la kusawazisha Namungo. Yalikuwa ni maumivu makubwa. Lakini huu ni msimu mwingine, ni msimu mpya, na Simba anakuja kucheza na Namungo ambayo iko sawa sawa, Namungo ambayo iko bora, Namungo ikiongozwa na mwalimu mkubwa mwenye uzoefu, mwenye ubora na mwenye kujiamini kweli kweli, Mwalimu Juma Mgunda. Tunategemea mechi itakuwa nzuri, mechi itakuwa ngumu, lakini malengo yetu ni kupata ushindi katika mchezo huo. Malengo yetu ni kuwafurahisha wanasimba wa Ruangwa ambao kwa takriban misimu miwili hivi hawajapata furaha wa kuiona Simba yao ikishinda katika uwanja wao wa nyumbani. Tumekuja kupambana na tunaamini tutapata matokeo mazuri kulingana na ubora wa timu tuliyokuwa nayo.
Mechi iliyopita Kapombe, Kagoma walikosekana, lakini bado mka manage kupata ushindi. Kocha anasema kesho pia rotation yoyote itakayofanyika, lakini momentum ya timu iko pale pale. Hii inamaanisha timu iko njiani hivi sasa.
Ya mechi ya kesho tunawakosa Alassane Kante ambaye ana kadi 4 za njano, kwa hiyo anakosa mchezo huo, lakini vile vile tunamkosa Nixon Kibabage ambaye amepata majeraha ya kidole chake cha mwisho na anakosekana katika mchezo wa kesho. Lakini taarifa njema ni kurejea kwa Shomari Kapombe na Yusuf Kagoma ambao walikosekana mechi ya Fountain Gate na wameimarika sasa, kwa maana adhabu yao imekwisha, maana walikuwa wanatumikia adhabu ya kadi 4 za njano. Kwa wamemaliza adhabu yao kwenye mechi na Fountain Gate na watakuwa sehemu ya mchezo katika mchezo wetu dhidi ya Namungo siku ya kesho. Wachezaji wengine wote wako timamu na wako tayari kwa ajili ya kwenda kuipambania Simba yao.
Viwanja kama hivi Libasege na Nisitiura watakuwa wanatamba sana, kwa sababu kama uwanja wa Sheikh Amri Abeid walikuwa na kokota vile, hapa kesho itakuwaje?
Uwanja wa nyasi bandia una taswira mbili. Ni uwanja ambao unakuruhusu kucheza kwa sababu hakuna panda shuka wala hakuna mabonde, ni tambarare, unaruhusu kutembea, lakini ni uwanja ambao unaumiza sana wachezaji miguu, na ndio maana unaona FIFA hawashawishi sana matumizi ya uwanja ya nyasi bandia kwa sababu ni hatari mno kwa majeraha kwa wachezaji. Na mimi nakumbuka uwanja wa Airtel kule Singida uliumiza takriban wachezaji wetu watatu wanne hivi, akiwemo Baraka Mongosi, Ino Loemba na wengine wengi walipata majeraha, lakini ndio hivyo tu, ilikuwa wanatibiwa na wanarejea kiwanjani. Kwa ni viwanja hatari, ni viwanja hatari kwa wachezaji, na ndio maana wenzetu walioendelea hakuna uwanja wanaotumia nyasi bandia.
Ni uwanja ambao unakuruhusu kucheza kwa sababu umenyoka, uko sawa kweli kweli. Kwa hiyo ni uwanja ambao wanategemea kumuona Libasse Gueye akiwa na mikimbio mingi yenye faida. Ni uwanja ambao wanategemea kumuona Anicet Oura akifanya mikimbio mingi ya maana. Ni uwanja ambao wanategemea kumuona Chama akifanya madude na makeke yake makali makali. Na nakupa taarifa moja, itakuwa ni kwa mara ya kwanza tangu uwanja huu umejengwa, nadhani miaka 5 6 iliyopita hivi. Bana, uwanja una miaka mingapi tangu umejengwa? Miaka 5. Chama hajawahi kucheza huu uwanja.
Okay.
Yes, kwa hiyo kwa mara ya kwanza utamuona Chama akifanya makeke yake katikati ya uwanja hapo. Kwa hiyo ni uwanja mzuri ambao unakupa nafasi ya kucheza, hasa kwa sisi timu yetu ambayo inapiga pasi nyingi, mpira unatambaa mithili ya nyoka. Ni uwanja ambao unaturuhusu kufanya kila tunachotaka kufanya.
Kwa kesho kuna balaa hapa.
Ya, kuna balaa kubwa, lakini haitakuwa rahisi sisi kufanya kila kitu kwa ufasaha kwa sababu ya upinzani tutakao kwenda kupata. Tegemea na Mungu ataziba mianya mingi, tegemea na Mungu atacheza kwa nguvu, tegemea na Mungu atakuwa kwenye ubora wao, wako nyumbani kwao. Tegemea na Mungu watafanya vitu vingi sahihi sana kwa sababu wana wachezaji wazoefu wakubwa wenye uwezo mkubwa. Kwa hiyo haitakuwa rahisi kumuona Oura anakatiza tu, lazima atakutana na blocking za hapa na pale, lakini hii ndio mechi ya wachezaji wetu kujipambanua, namna gani wanaweza wakavunja block za Namungo na tukaenda mbele. Lakini jambo ambalo linatia faraja ni kwamba hautegemei kwa ubora waliokuwa nao Namungo, mechi ikianza ukaona wamekaa nyuma wanazuia ama wanapoteza muda. Wategemea kwa ubora wa Namungo tutapishana, yani tutakuja, watakuja, tutauliza, watatuuliza, mechi itakuwa ni yenye kuvutia.
Msemaji, Arusha ameshuhudia burudani safi kabisa kutoka kwa wachezaji wa timu ya Simba, na nimeona kupitia ukurasa wako wa Instagram umeandika jambo kuhusiana na Elie Mpanzu, ukasema wachawi hai. Tumeona leo amefika hapa, na moja ya shauku ya mashabiki waliopo hapa walikuwa wanasema wanatamani sana kumuona.
Ya, Mpanzu amerejea kwenye ubora wake baada ya masekeseke mengi ya kuzushiwa. Na Mpanzu ndio mchezaji ambaye msimu huu amezushiwa vitu vingi kweli kweli, na vita ilikuwa ni nyingi kweli kweli, lakini lengo kubwa la vita hiyo ama uzushi huo ama uongo huo ama propaganda hizo ilikuwa ni kumchafua Mpanzu ili wao wamchukue, ni kumtengenezea uadui Mpanzu, wana Simba wamchukue, wamchukie, tumwache ili wao wamchukie.
Kumbe wanamtamani.
Kaka.
Kumbe.
Kwa hiyo vita ilikuwa hapo, na ndio maana ukawa haushangai kusikia sentesi inatoka nasema kwamba Mpanzu ana mapenzi na timu fulani, ama Mpanzu anacheza chini ya kiwango ili aachwe aende timu fulani, ama sijui Mpanzu anacheza chini ya kiwango makusudi. Yani, kwa hiyo zote hizo zilikuwa ni juhudi za ukimtaka mchezaji una sababu ya kuhangaika kutumia sijui wachambuzi, sijui waandishi, sijui kuanza kumnanga na kumchafua. Ukimtaka mchezaji mpigie simu wakala wake, pigie simu klabu yake, ulizia status yake, anauzika ama anamaliza mkataba, ufanye procedure. Lakini hizi njia nyingine hizi hakuna mahala zitawafikisha. Kwa hiyo wamefanya kila juhudi za kumchafua Mpanzu, za kutugombanisha na Mpanzu, lakini mwisho siku Mpanzu amechagua njia iliyonyooka, njia ya sawasawa, Kiarabu wanaita siratal mustaqim, njia iliyonyooka ambayo ni Simba Sports Club.
Hiyo nyoka.
Amechagua kubaki Simba, na katikati hapa akaongeza mkataba. Baada ya kuongeza mkataba akapata maradhi, akaumwa, wakaibuka tena wasiokata tamaa na mali za watu, bana amegoma mpaka alipwe hela yake.
Lakini sasa na mali zao kule.
Mali zao za wapi kaka? Kila siku wanatamani sisi tu. Kwa hiyo Mpanzu akapitia kipindi cha maradhi, amepona alhamdulillah, amerejea kazini na amerejea na jibu moja kwa moja.
Jibu lake ni kufunga goli kwenye mechi dhidi ya Fountain Gate. Kwa hadithi ya Mpanzu na hao watu rasmi imemalizika. Hata simu hawampigii tena hivi sasa, message hawamtumii tena hivi sasa. Kwa hiyo maisha ya Mpanzu yametulia, wamehamia kwa Selemani Mwalimu sasa, na wenyewe wana haha kweli kweli kwa Selemani Mwalimu.
Wamekata tamaa.
Vita ni kubwa kweli kweli kwa Selemani, simu hazikauki Morocco.
Juzi maandiko anampigia simu. Au anapiga simu Morocco.
Simu hazikauki huko Morocco. Jamani, assalamu alaikum, kaifa alhal, anta yala huwa huwa salam. Yani wametafuta mpaka watu wa kuzungumza Kiarabu wazungumze na wa Morocco. Yani wewe wameajiri mtu maalum kwa ajili ya kuzungumza na Waarabu, kuzungumzia issue ya Selemani Mwalimu.
Bwana wameajiri mpaka watu maalum kwa ajili ya
Wana haha kweli kweli.
huyu huyu aliyekuwa anasema ni mbovu.
Sasa huyu Selemani Mwalimu wanamkashifu, ni mshambuliaji wa kawaida, ni mshambuliaji wa daraja la kawaida, ni mshambuliaji sijui wa design gani, hamfikii Ustadhi Walidi. Yani maneno yamekuwa mengi, lakini wakikaa pembeni huku anta ala anta Morocco, ala Morocco, ala Selemani Mwalimu, ala ushki upatikanaji ala, yani sasa wanahangaika sana, wanahangaika sana. Wamwache kijana acheze mpira. Akimaliza mkataba wake wa mkopo wa Simba Sports Club atarejea kwenye klabu yake pengine ya Wydad Casablanca. Kwa hiyo wamwache kijana afanye kazi yake.
Sema hii haiwashtui semaji kwamba na nyie muingie mbele tena kumbakiza.
Sisi hatusemi chochote. Kwa sasa Selemani Mwalimu ni mali yetu, tunaendelea kumiliki. Mwisho wa msimu tutaamua kitu gani kifanyike.
Na anaendelea kuwafungia sana.
Na anaendelea kufungia, na sisi tuna kimsingi ni kwamba tunaridhika na performance ya Selemani Mwalimu. Na niliwahi kuambia ama kama sikuwahi kuambia, lakini nasema usishangae watu kuhaha kumtaka Selemani Mwalimu, kwa sababu katika washambuliaji wazawa waliopo Tanzania, katika timu 16 za ligi kuu ya Tanzania, hakuna hata mshambuliaji mmoja anayefikia kiwango cha Selemani Mwalimu.
Hata huyo Sheikh Walidi.
Huyo hata Sheikh Walidi, hata sahau ni wachezaji 16 wazawa. Kwa maana washambuliaji wanaochezea vilabu 16, 15 vya ligi kuu, lakini hata washambuliaji kutoka nje vile vile hakuna hata mmoja ambaye anafikia kiwango cha Selemani Mwalimu. Kwa Selemani Mwalimu, as we speaking right now, tukiwa hapa Ruangwa, Selemani Mwalimu ndio top striker katika ligi yetu ya Tanzania hivi sasa. Hakuna hata mmoja ambaye anamfikia Selemani Mwalimu kwa ubora. Unaweza ukajidanganya sijui fulani kafunga magoli mangapi, kamfunga nani, sijui Mbeya City, sijui kamfunga Pamba, sijui kamfunga Singida. Hao wote ni kundi moja tu. Ana yeyote anaweza akafunga vizuri tu.
Jambo la
Selemani, yes, Selemani Mwalimu ni top striker, anafunga kwenye mechi ngumu, anafunga magoli magumu na anafunga vizuri magoli ya kitaalamu. Kwa hiyo usishangae kuona watu wako mbioni hivi sasa wanahangaika kweli kweli.
Msemaji, jana tulipata kushuhudia mazoezi hapa ya Namungo, nikawa nazungumza na wachezaji wanasema kwenye mechi kama hizi kwao ndo siku kuu za kuonyesha namna gani wana.
Yeah, of course. Tegemea mechi ya kiushindani sana. Namungo sio timu ya kawaida kawaida. Namungo kwanza Namungo ndio timu yenye mshambuliaji anayeongoza kwa magoli, Sambale Ngoi.
Ngoi kabisa.
Kwa hiyo nategemea mchezaji wa namna hiyo kwanza ndio task yenu ya kwanza kwenda kumzuia, kwa sababu wengine wote ameshawafunga. Kama haitoshi, Namungo ina mchezaji nafikiri anaweza kawa ndio mchezaji aliyecheza muda mrefu zaidi katika ligi ya Tanzania kwa wachezaji waliopo sasa, nani Masawe. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana experience kubwa kweli kweli. Lakini Namungo hii inamiliki kocha bora kwa makocha wazawa waliopo hivi sasa. Kocha bora kweli kweli, huwezi kumwacha kumtaja Juma Mgunda. Kwa hiyo hii ni mechi ya maana kweli kweli. Namungo kama sio kudhulumiwa na mechi yao hapa na timu fulani hivi, na yule mwamuzi akashushwa daraja, kama sio kudhulumiwa, Namungo alikuwa anaondoka na ushindi siku hiyo.
Alipambana na Lungu.
Sasa hiyo sio timu ya kawaida ambayo ili uweze kupata pointi kwao lazima atumike refari kuwadhulumu. Alifungiwa yule mwamuzi.
Kwamba uwezo wa wachezaji ulifika kikomo.
Sio alifungiwa, alishushwa daraja. Maana yake makosa aliyofanya ni makubwa mno Ya kuwadhulumu Namungo. Sijui umeelewa. Sasa hiyo sio timu ya kawaida.
Mpaka wakashushwa daraja kwa
Yani ili uweze kupata ushindi mbele ya Namungo, kama wachezaji wako hawana uwezo wa kawaida, lazima yule mtu wa center pale aokoe jahazi. Ndicho kilichofanyika. Kwa hiyo Namungo sio timu ya kawaida, sio timu ya kubeza, ni timu ngumu, ni timu tishio, na kesho Simba tuna kazi ngumu ya kwenda kufanya. Lazima tukapambane pakubwa tuweze kushinda, vinginevyo tutaondoka na aibu hapa. Lakini mimi naiamini timu yangu ya Simba Sports Club, taifa kubwa, ina uwezo wa kufanya maajabu. Hapana, sisi ni watu haki, sisi ni watu haki. Puliza filimbi pale inapostahili.
Shukrani sana.
Semaji, labda hii ya kumalizia hii. Kile kibunda cha milioni 60 vipi?
Nyie hamjapewa za ziada?
Tumeomba ufafanuzi, tunasubiri kusikia kutoka kwa wahusika.
Kwamba hizo zilizoongezeka
Kwa sababu sisi kila tukipiga hesabu zetu vizuri tunaona kuna mahala hapapo sawa sawa. Walistahili kupewa milioni 20 ya goli la mama kulingana na magoli walioyafunga. Kwenye group stage wamefunga magoli 5 tu. Sawa na sisi tu kwenye group stage wamefunga magoli 5, lakini magoli ambayo yamewapa ushindi ni 4. Goli dhidi ya FAR Rabat mechi ya kwanza na magoli 3 dhidi ya JS Kabylie. Mechi Al Ahly walipata sare ya bao 1-1. Kwa hiyo hapo hakuna goli la mama. Kwa hiyo walichostahili kupewa ilikuwa ni milioni 20 pekee iliyotokana na magoli 4 waliyopata katika mechi za ushindi. Tukashangaa kuona wanakabidhiwa milioni 20, lakini pengine wamepitiwa kimahesabu, wakajumlisha na magoli yale ya qualifier, ambapo walishinda dhidi ya Wiliete FC magoli 3 Angola, jumla ni milioni 15. Wakaja wakashinda tena mechi ya marudiano dhidi ya Wiliete FC magoli 10, magoli 2, kwa ni milioni 10. Wakaja wakamfunga Silver Striker ya Malawi magoli 2, jumla milioni 10. Kwa hiyo 10 10 20 na ile 15 inakuwa milioni 35. Kwa labda wamejumlisha yote ikafikia hiyo milioni 60, ambapo bado vile vile ukijumlisha haifiki milioni 60, inaishia milioni 55. Hii 60 imetoka wapi? Lakini hii 35 tayari walishakabidhiwa na ushahidi upo.
na ushahidi huo.
Milioni 15 ya mechi ya kwanza na Wiliete walikabidhiwa Benjamin Mkapa. Walikabidhiwa Gymkhana, na ninyi waandishi mlikuwepo. Wakabidhiwa milioni 15 yao ya magoli 3. Magoli 2 dhidi ya Wiliete walikabidhiwa Benjamin Mkapa, baada ya kushinda akakabidhiwa milioni 10. Ushindi wa magoli 2 dhidi ya ushindi wa magoli 2 dhidi ya Silver Striker, wakatinga wakaingia nusu, wakaingia hatua ya makundi, walikabidhiwa Benjamin Mkapa milioni 10. Sasa walishakabidhiwa milioni 35 kabla hawajaingia hatua ya makundi. Walivyoingia hatua ya makundi hawakukabidhiwa fedha zao, wamekuja kukabidhiwa mwishoni ambazo ni milioni 20. Hii milioni 60 imetoka wapi? Hata tukisema ni milioni 10 kwa goli, bado inaishia milioni 40 tu, kwa sababu amefunga magoli 4 kwenye group stage ambayo ana vigezo ya kupata goli la mama.
Group stage ambayo yana vigezo vya kupewa hela.
60 milioni imetoka wapi?
Na kama kuna bonus mbona nyingine hawajafikia?
Na kama hela imezidi, kwa nini sisi wengine hatujazidishiwa hiyo fedha? Sisi ndio kilio chetu kiko hapo. Sijui mmenielewa eh? Na tunaomba mtusaidie ndugu zetu waandishi wa habari kuuliza kadri inavyowezekana kuuliza.
Hiyo sio kwa ajili ya Simba, ni kwa ajili ya maslahi ya umma.
Sio kwa ajili ya Simba, ni kwa maslahi ya umma. Maana yake hapa ni kwamba Azam na yeye anatakiwa kama kuna nyongeza na yeye apewe, Singida na yeye kama kuna nyongeza apewe, na Simba Sports Club kama kuna nyongeza Tunapaswa kupewa, ama kama kuna maelekezo tofauti ya fedha ya goli la mama, basi tunapaswa na sisi kuambiwa hayo mabadiliko na sisi tunufaike, kwa sababu sisi mara mwisho tumepewa fedha yetu milioni 5 ya ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Stade Malien. Tukakabidhiwa hiyo fedha tukiwa Dodoma, tukapewa milioni 5 yetu, tukawa tumemalizana namna hiyo. Hawa wenzetu milioni 60 imetoka wapi? Inawezekanaje kutoka milioni 20 kwenda mpaka milioni 60? Hapo kuna kitu gani kimefanyika? Kuna makosa, kuna mpango, yani hatuelewi kusema kweli, na hili hatuwezi kulifumbia macho kwa sababu tunaona haiko sawa sawa. Kama ni makosa yamefanyika, basi taarifa itolewe ya kwamba makosa yamefanyika na fedha za serikali zirudi mahala pake. Yeah! Kama kuna mabadiliko yamefanyika na kwamba ile fedha ni halali, basi tuambiwe bana, hii fedha ni halali kwa sababu 1, 2, 3. Ile sio fedha ya mtu binafsi. Wewe ingekuwa wewe ni Petro umekwenda kuwapa milioni 60 badala ya 20, sisi wala tusinge hoja. Lakini ile ni fedha ya goli la mama, Mheshimiwa Rais ameitoa na ina muongozo wake. Mbona kumepindishwa hapo? Huyu anapataje milioni 60 badala ya milioni 20? Sisi hoja yetu iko hapo na tunahitaji tupate majibu, maelezo kwa nia njema tu, wala hatuna shida na mtu, kwa nia njema tu, sababu hii ni mali ya umma.
Kama kashachukua kiwanja Geza Ulole huko anarudisha
Imewezekanaje kutoka milioni 20 anayostahili kupewa huyu mtu kuja kupewa milioni 60 ambayo hakuna hesabu hata moja inayokubali milioni 60 hata moja, kwa sababu tuseme wamejumlisha magoli yote yote wamejumlisha, unaishia kwenye 55.
inayokubali tano irudi.
Hii 60 imefikaje? Lakini tayari huyu ashakunja milioni 35 yake. Sijui tunaelewana ndugu zanguni, au nyie hesabu zangu
Ziko sawa. Ziko sawa.
na nyinyi si mnaelewa, lakini au nyie hamna ushahidi kama wameshakabidhiwa hawa watu?
Kwa namna inakuwa kaokota kama 100 hivi inakaribia. Kwa sababu 65 hivi.
Ashachukua 35 na akapewa 60, milioni 85. Mtu aliyestahili kupewa milioni 55 amechukua milioni 95.
Ni 55 hiyo.
How?
Ambayo 55 yenyewe nayo
Kwa hiyo kusema kweli, sisi kwa nia njema tu, hatuna nia ya kumdhihaki wala hatuna nia ya kumprovoke yoyote yule. Sisi nia yetu ni tupate justification.
bila shaka serikali ni sikivu hata.
Bila shaka tena kaka yangu Msigwa namwamini na namkubali, ili ataliangalia vizuri, kama kuna mahala pako sawa basi watarekebisha kwa maslahi ya nchi yetu.